Kwamba mtu yoyote ambaye ni mfanyabiashara hapa nchini, kampuni yote inafanya biashara nchini na Mtanzania yoyote yule, tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unaendelea. Najua kabisa hatuwezi tukafanya kila kitu kwa upande wa uchumi, lakini kile ambacho kinawezekana kwa level yetu tuliyokuwa nayo tuifanye. Kwa KCB Bank tumeiona hiyo. Tukaona kwamba michezo ni moja ya mahali ambapo unaendeleza uchumi. Kwanza tunapodhamini michezo hii KCB Bank tunaamini kwamba tunakuza ajira nchini, na watu wengi wakipata ajira nchini ndio uchumi unaendelea, kwa sababu hakuna uchumi bila ajira. Alafu pia kwa kupitia udhamini wetu wa milioni 500, hapo kuna kodi ambayo tunarudisha kwa serikali. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidia tena kuleta kodi nzuri katika nchi yetu. Lakini pia tunawasupport hawa TFF ambao wanapigana, wanahangaika kweli vipaji vya wachezaji wetu vikue. Tunaona watu wanaenda kucheza nje ya nchi na nini. Kwa hiyo tunawapa mkono pia wao waweze kufanya kazi nzuri, waendelee kufanya kazi nzuri ambao wanaifanya kwa sasa hivi. Lakini sio hivyo, hii ligi kuu ya Tanzania ambayo tunaidhamini, pia tuna michezo mingine ambayo ni shirikishi ambayo iko kwenye ligi kuu. Kuna michezo mingine tunadhamini, unatukuta leo mara tuko Sumbawanga, mara tuko Lindi, mara tuko Arusha, mara tuko hapa Dar. Kwa hiyo kuna michezo mingi ambayo tunadhamini ambayo mwenzangu ataiongelea kwa ufafanuzi zaidi. Lakini KCB sisi ni machampion wa sustainability. Maana yake nini? Sisi KCB Bank tunaamini kwamba kila biashara inayofanywa ni vizuri ikawa endelevu. Maana tukifanya biashara endelevu ndio tutaajiri na wengine na wengine wataajiri na wengine. Pia tunapigana kuona kwamba dunia inakuwa salama. KCB Bank hatuishii hapo, tunaajiri Watanzania wengi sana. Kwa hiyo kama sisi kampuni tunaajiri Watanzania wengi, alafu pia tunawapeleka nje ya nchi, wanaenda kufanya kazi huko especially Afrika Mashariki. Lakini pia tukaona kwamba kama KCB Bank tufanye kitu gani kwenye nchi hii ambacho kitatufanya sisi pia tukumbukwe mbali na michezo. Tukaona kwamba tufanye kuondoa ile fikira ajira iende fikira kujiajiri. Kwa hiyo tuna programu yetu ambayo tunaiendesha ambayo ni endelevu, is sustainable, ambayo tunataka watu wajiajiri wenyewe, waajiri na wengine, wale wajiajiri waajiri na wengine. Kwa hivyo tutaona kwamba uchumi wa nchi utakuwa. Kwa hiyo KCB Bank tunaona kwamba
Beba hili shirika na bodi ya ligi kwa ujumla katika kuhakikisha kwamba mpira wetu unasogea mbele. Yeah. Lakini napenda kushukuru management ya KCB kama nilivyosema mara nyingine kuendelea kusupport mpira wa miguu Tanzania. Umezungumza Christine kwamba mnaajiri wafanyakazi wengi, mwelewe kwamba wacheza mpira wetu pia ni waajiri wenu, kwa sababu support mnayoitoa kusema kweli inasaidia katika sisi vilabu kuhakikisha kwamba tunatoa ajira kwa wachezaji. Kwa niaba ya TFF na bodi ya ligi tunapenda sana kuendelea na KCB katika kusapoti mpira wetu, lakini mwelewe kwamba hiki mnarudisha kwa jamii, na nimewaona nyie ni champions wa kurudisha kwa jamii, kwa sababu unaporudisha kwa jamii sifa inakuendea kwako, na hakuna mahali ambapo panakubalika sana kama kwenye mpira wa miguu. Nyewe wenyewe ni mashahidi, Rais alipo toa ruksa michezo ichezwe, alitoa kipaumbele kwa mpira wa miguu na mwitikio wake ni mkubwa sana. Hata nadhani tulipokwenda Sumbawanga, wadada wale ni mashahidi jinsi ambapo kulikuwa na mwitikio mkubwa sana wa mchezo huu, na kiasi kwamba tukafikiria kwamba lazima timu ziende kucheza kule, kwa sababu Sumbawanga hakuna timu ya ligi kuu wala ya First Division. Kwa hiyo bahati nzuri mwitikio huu umekubalika, timu yetu ya Prisons imehamia kule Sumbawanga, ndipo itakuwa na makao yake kule. Kwa hiyo hii yote pia ni kuzidi kuipa mileage KCB, kwa sababu watu wataendelea kuijua KCB ni nini. Kusema kweli sina kingi cha kusema, mengi amesema Christine, yatosha tu kuwafahamisha kwamba nini tulicho nacho hapa mbele yetu kwa siku ya leo.
Tunayo miaka 4, tunaingia mwaka wa 4 sasa kwa kudhamini kwa KCB. Tunaamini kabisa KCB wako hapa kwa kuishi na sisi TFF. Tuna uhakika kabisa hiki wanachokitoa tunakichukulia ni kikubwa sana, kwa sababu kinaongeza pale ambapo tumepungukiwa. Kwa hiyo kwa kusema hivi, naomba niishie hapa, nimkaribishe msemaji mwingine tuweze kuendelea na shughuli yetu.
Tulishiriki kwa kiwango ambacho kilikuwa kizuri. Pia tumeshiriki katika kuchangia au kudhamini Azam Sports Federation Arusha mwaka 2018, pia Azam Sports Federation finali za mwaka 2020 ile ya Sumbawanga ambayo tumeshaongeleshwa hapa mapema. Sasa tumeingia kwenye kudhamini Ndondo Cup. Sasa eneo hili sisi tunasema ni sehemu ya kuibua, kukuza na kuendelea vipaji ambalo tuna uhakika litapelekea kuwa na timu bora zaidi. Hata timu zetu za taifa zinavyoenda kwenye mashindano makubwa, tutakuwa tumeibua vipaji vizuri na kuwa na uwakilishi mzuri. Labda kidogo tu historia ya KCB Bank. Wengine wanaweza kushangaa KCB Bank ilianzishwa mwaka 1896 na ilianzia visiwani Zanzibar, Tanzania. Na kwa sasa KCB Bank iko katika nchi zote za Afrika Mashariki: Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda pamoja na Sudani ya Kusini, pia tupo Ethiopia. Nchini Tanzania KCB ilirudi na kufungua milango tena mwaka 1997. Kwa hiyo tuko miaka 23 tunaendelea kufanya biashara, lakini pia tunajitahidi kurudisha kwa jamii. Benki ya Tanzania ya KCB Tanzania kama ilivyoongeleshwa mapema ni walipa kodi wazuri na tunaajiri wafanyakazi wengi ambao wa Kitanzania zaidi ya 300 ambao pia tunawafundisha weledi na kuwapeleka kwenye masoko mengine katika Afrika Mashariki. Mbali na biashara, sisi kama KCB tunaendelea kushirikiana na serikali kutimiza wajibu wetu katika jamii inayotuzunguka, kuwasaidia katika nyanja mbalimbali. Kama ilivyozungumzwa mapema, tunashiriki pia kuwasaidia watu kujifunza ujasiriamali, lakini pia kuwasaidia nguvu kidogo kuendeleza biashara zao, lakini kuwasapoti mpaka watakapoimarika wanaendelea kusimama wenyewe. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumeendelea kushiriki kuisapoti serikali. Ni miongoni mwa program kama zile ambazo Christine ameshaelezea ya tujiajiri, ambao tunawaangalia sasa hivi wakina mama na vijana, tunawafundisha na kuwasapoti kwenye ujasiriamali, tunawapa hela ya kuanzia miradi, tunawaongoza mpaka wanasimama wenyewe kuwa bankable, kuwa wanastahili katika kuendelea kusimama wenyewe kupata mikopo katika benki. Baada ya kusema hayo yote, matarajio yetu ni kuendelea kuwepo.